Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba, mimi ni engineer au unaweza ukasema fundi wa Roco Cage kutoka kampuni ya Ufugaji Bora TV. Sisi ofisi zetu zinapatikana Dar es Salaam maeneo ya Kigamboni, na pia kwa upande wa Dodoma tunapatikana maeneo ya Nane Nane. Lakini hapa tuko kwa mteja, tumekuja kumtengenezea cage ambazo ni za kuku 2000, kama mnavyoziona. Ya kwanza tumeshamaliza ya kuku 1000 na ya pili tupo kwenye hatua za mwishoni za kuweza kuikamilisha. Hapa tupo maeneo ya Mara. Tumeweza kumtembelea mteja wetu baada ya kutupigia simu, baada ya kutazama kazi zetu zinazoonekana katika channel ya YouTube ya Ufugaji Bora TV. Tumekuja kufanya kazi pamoja, lakini hatimaye tunaendelea vizuri na anasifu kazi yetu inaenda vizuri, anafurahi na kushukuru, kwani anaona mradi wake unaenda kubadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Japo mwanzo alituonyesha sehemu alipokuwa anafugia zile kuku zake, ule mradi ulikuwa ukidorora, sababu kubwa alikuwa hajui ni nini, japo alikuwa anaona ni magonjwa ndio yanamsumbua sana. Lakini baada ya sisi kufika hapa tumemshauri kwamba issue nzima ilikuwa ni miundombinu mibovu ndio ilikuwa ikisababisha magonjwa ya mlipuko, ilikuwa inasababisha mradi wake unadorora, hawezi kupiga hatua. Lakini yote kwa yote tumefika huku, tumeweza kutengeneza partnership, tumekutana na watu wengine, tumekutana na vijana wenzetu, tumeweza kushirikiana katika issue nzima ya kujiajiri wenyewe au kutengeneza au kuboresha miundombinu ili watu waweze kufuga katika hali ya kisasa zaidi. Nimekuja huku na jopo langu kama Ufugaji Bora TV, tumekuja tumejenga banda zuri la kiwango kizuri sana, lakini tumekutana na mafundi wa huku pia tumeweza kutengeneza combine. Sasa tumekuwa kitu kimoja, na nimependa leo kuwatambulisha wanajamii au familia wenzangu Ufugaji Bora TV ambao tunafuatilia vipindi vyetu, tuweze kufahamu kwamba ni ujenzi wa banda tuliojenga kwa kiwango kizuri namna hii ni wakina nani. Tumekutana na vijana na huyu ndio kiongozi wao ambaye amesimamia ishu nzima ya ujenzi wa banda. Nikaona sio vyema niweze kumtambulisha katika chaneli yetu ili na yeye aweze kujulikana. Na watu wengi wamehitaji kupata maajenti mikoa tofauti tofauti, ili kama ikitokea ishu kama hii wao waweze kumalizana huko wao wenyewe. Sasa tukasema tuwezi kuondoka maeneo ya Mara wilaya ya Bunda bila kuacha usaidizi wa namna yoyote. Sasa tumemwacha kijana yuko na timu yake, ndio mtu ambaye tumeshirikiana naye kwa asilimia kubwa kutoka tulipoanza mpaka tulipoishia katika ishu nzima ya ujenzi wa keji pamoja na banda zuri la namna hii. Japo tumempa maelekezo, tukamfundisha, tukampa vipimo, lakini ni fundi mzuri na vijana wake wakashirikiana na wakafuata mwongozo wetu, hatimaye tumeweza kuzalisha kijana mwingine Mara ambaye ataweza kutusaidia katika ishu nzima ya ufugaji bora. Kwa hiyo mawasiliano yetu sisi inakuwa ndiyo mawasiliano yake yeye. Leo nimeona nimlete mbele yenu naye azungumze machache kwa uchache zaidi, ni kipi amejifunza na kipi amekipata kutoka kwetu kama kampuni ya Ufugaji Bora TV. Karibu sana kijana wangu.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Emmanuel Marco Katikizu, ni mzao wa Bunda. Nashukuru kufahamiana na Ufugaji Bora TV. Kwa mpaka sasa kuna vitu nimevinoti, ni vitu vingi sana. Cha kwanza natanguliza shukrani. Cha kwanza nilikuwa sielewi namna ya utengenezaji huu, nimekuja kukuta huku. Na umoja uliotufanya mpaka kufikia kufahamiana na ndugu zetu hawa ni umoja kama tulivyo vijana. Tumepata nafasi ya kazi, nimefuata maelekezo yao, nimetengeneza banda la kisasa lenye ubora. Ni banda kubwa linaingiza hewa kwa urahisi, na sitegemei kwamba kutakuwa kuna shida ya kusema kwamba labda mifugo yetu itakosa hewa. Nizani nisiwe na mambo mengi sana. Ni kitu ambacho nashukuru sana, nimejifunza vingi. Kwanza ufugaji huu wa kuku umenifundisha vitu vingi. Nilikuwa sielewi vitu vingi sana. Nisipate kusema sana eti nilikuwa navielewa, hapana. Ni vitu ambavyo nimekuja kuvifahamu kupitia Ufugaji Bora TV. Wamenionyesha vitu vingi. Nilikuwa sitegemei kama leo mimi ningekuwa nanyi sehemu kama hii. Nimefika na nashukuru sana ndugu yangu huyu, tumefahamiana na tumeanza kufahamiana hapa Karukekele. Tunashukuru Mungu, tumefuata maelekezo yake, na nilikuwa na vijana wangu, tumeanzia floor ya chini, tumeanza kupima kufuata vipimo vyao, tumeleta ukuta kama unavyoona foundation ikasimama, tukagonga bati, bati imekaa kisasa. Pia tunashukuru Mungu. Na hapa tuko hatua za mwisho mwisho tunaendelea. Napatikana mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda. Pia kwa mawasiliano zaidi tutafute kwa hiyo namba inayopita chini ya screen yetu hapo, tutakufuata mteja, tutakuzingatia. Asante sana. Nashukuru sana Ufugaji Bora TV. Asante.
Asante ndugu watazamaji wa vipindi vyetu, kama mnavyoshuhudia tupo maeneo ya Karukekere, wilaya ya Bunda. Tunafanya kazi huku, pia tumeacha ofisi yetu maeneo ya Kibara. Mtakutana na ajenti wetu yuko Kibara kwa huduma ambazo zitakuwa tumezitangaza hapo zinazopatikana. Kwa huduma tulizoziacha huku, kwanza tumeacha ishu nzima ya kupokea oda za cage ambao vijana wetu tayari tumesha wa train, wamefika hatua fulani, wanaweza kutengeneza keji wao na mabanda mazuri kwa mpangilio wa kisasa zaidi. Na ishu nyingine ambayo tumeiacha huku, tumeacha kwa sababu tumeona kuna huduma inayohitajika ya incubator. Incubator zinapatikana ofisini kwetu za aina zote. Incubator ndogo kuanzia mayai 30 mpaka kufika mayai 5,000 mtazipata kwa kuwasiliana kwa namba hiyo hapo, ofisi ipo Kibara. Ishu nyingine tena tumeacha huduma nyingine ya kuzalisha vifaranga ambao ni chotara, broiler, mtaweza kupata hizo huduma. Na hatujaacha hivyo tu, pia tumeacha elimu ya kutosha kwa maajenti wetu kwamba tumeacha na system ya kulelea vifaranga mpaka kufikia wiki 2, alafu wao wateja ndipo wanakuja kuvichukua. Hizo huduma zote zinapatikana. Msisahau hadi huduma ya chakula cha kuku tumeweza kuacha mashine na watawahudumia kwa pamoja. Maajenti wetu wanapatikana, ofisi zipo maeneo ya Kibara, tuwasiliane tuwape maelekezo zaidi, na karibuni sana katika channel ya Ufugaji Bora TV. Asante.